Mtazamaji, basi kwa muktasari ni kupitisha katika vichwa vya habari vilivyo katika magazeti yaliyotufikia hapa studioni asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa Juni 23, 2017, mwishoni mwa wiki na mwezi ukiwa unaelekea ukingoni. Gazeti Habari Leo pamoja na habari nyingine nyingi, kubwa la someka marufuku wajawazito kurejea shuleni, JPM azijia juu asasi zinazoshabikia mambo ya kipuuzi, ageukia ufisadi wa pembejeo, aacha neema huko mkoani Pwani. DC Shinyanga alazimishwa kunywa maji, kulikoni? Ukurasa wa 3 gazeti hili utapata undani wa habari hiyo. Hatua 7 zaleta mafanikio vita ya rushwa. Habari picha yamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akishiriki futari pamoja na viongozi wa dini huko mkoani Geita. Ukurasa wa 4 gazeti la Habari Leo pamoja na habari nyingine nyingi. Habari yasomeka TBC kuanzisha channel ya kutangaza utalii. Ni shirika la utangazaji Tanzania TBC kwa kushirikiana na wadau muhimu wa masuala ya utalii nchini linatarajiwa kuanzisha channel maalum kwa ajili ya kutangaza masuala ya uhifadhi na utalii hapa nchini. Hilo ni Habari Leo. Gazeti la Uhuru pamoja na habari nyingine nyingi. Maagizo mazito, JPM walioshindwa kuendeleza viwanda wanyang'anywe, awaonya walioficha fedha nje, awataka waje kuwekeza hapa nchini. Watakaopata mimba shuleni marufuku kuendelea na masomo, ni kauli ya Rais Dr. John Magufuli. TBC kutangaza utalii pia ni habari kubwa iliyopewa uzito kurasa mbele gazeti la Uhuru. Naibu Meya Arusha atiwa mbaroni, mwekezaji aingia matatani, ni gazeti la Uhuru linavyonadi, lakini pana kichwa kikisomeka Samia akomalia mapambano dhidi ya rushwa. Huyu ni makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Gazeti la Mwananchi, msimamo mkali, asema katika utawala wake wanafunzi wanaopata mimba wakiwa shuleni hawataruhusiwa kuendelea na masomo. Awataka wakurugenzi wote wa halmashauri nchini ifikapo Juni 30 wao wamekwenda Kibaha kuchukua dawa za kuzuia mazalia ya mbu. Huyu ni Rais Dr. John Magufuli. Kauli ya Spika Ndugai yazidi kupasua bunge, kulikoni? Mwananchi lina undani wa habari hiyo. Nchi inapambana na adui gani Rufiji, Kibiti na Mkuranga? Makala hiyo utaipata kwenye Mwananchi. Gazeti Mtanzania pamoja na habari nyingine nyingi. Mali za vinara wa escrow za kamatwa ni za Harbinder Sethi wa IPTL na Rugemalira, akaunti zao benki nazo zapigwa kufuli. Habari nyingine yamuonesha Rais John Magufuli akisalimiana na mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete baada ya futari aliyowaandalia wananchi huko mkoani Pwani alipokuwa amefanya ziara. JPM asema marufuku wanafunzi wanaopata mimba kurudi shuleni. Ni Tanzania. Lakini pia habari ya TBC kutangaza utalii imeandikwa kwenye gazeti hili hili ukurasa wa 4. Gazeti la Daily News, kabla sijakusomea michezo kwa muktasari, ni katazo la wanaopata mimba kuendelea na masomo, kauli ya Dr. John Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika ukurasa wa ndani kabisa wa gazeti hili la Daily News pana habari picha ikionyesha utiaji sahihi kati ya mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba, lakini mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya Ngorongoro pamoja na mkurugenzi mkuu wa TANAPA wakitia sahihi makubaliano ya kuanzishwa kwa chaneli hiyo maalum, ambapo habari yasomekwa aina kituo cha televisheni cha nia kuanzisha utangazaji wa aina yake katika masuala ya utalii, nayo ni TBC. Mtazamaji, ni kusomea habari za michezo kwa sasa. Kubwa ni masuala ya usajili, ambapo katika gazeti la Uhuru pamoja na Habari Leo, nikianza nalo, Msuva aishangaa Yanga ni habari kubwa iliyo katika gazeti hilo. Okwi rasmi Simba hapo kesho. Niyonzima apata mrithi Yanga, Himid Mao ageuka lulu. Hizi ni habari zote za masuala ya usajili. Mkude asema Simba hii hatuachi mtu salama. Champion, gazeti mahususi la michezo pamoja na habari nyingine nyingi. Simba kufuru kwa Niyonzima. Mtazamaji, tutapita tena katika magazeti haya itakapofika milango ya saa 1 na dakika 45. Kwa sasa basi nirejeshe kwa Grace akihitimisha mazungumzo na mgeni wetu.
Asante Elisha. Mtazamaji tu.